Naitwa Maliaki Emmanuel, ni mkulima wa kahawa, natoka Mlimani Ngarash AMCOS. Pia ni mwanachama wa SACCOS ya Mlimani Ngarash. Tunahusika na kilimo cha kahawa, na kahawa tunaianzia shambani, kuanzia kwenye kuotesha, na baadaye tunaichuma inapokuwa imeiva. Kisha kuwa tumeichuma, tunaipeleka kiwandani kwa ajili ya kuikoboa na kutengeneza kahawa spesheli. Na kahawa hiyo ni kahawa ambayo haitumii kemikali yoyote. Baada ya kuikoboa kiwandani, pia tunaiprocess kama ni kahawa ambayo tayari kwa matumizi ya kutumika kwa chai. Pia tunasambaza miche, na tunapokuwa shambani tunaotesha kahawa kutoka mche hadi mche ni mita 2 na kutoka mstari hadi mstari ni mita 3. Tunatengeneza kahawa ya organic ambayo ina soko lililo zuri, na faida mkulima anaipata, anapata faida ya fedha kutokana na kahawa kuwa na bei nzuri na soko lililo zuri, na linamuinua mkulima kiuchumi. Kwa hiyo ninawashauri wakulima waendelee kuotesha kahawa na kuitunza, tukishirikiana na mashirika mengine ambayo yanatoa mbegu na miche ya kahawa kwa ajili ya kuboresha kilimo cha kahawa.
Naitwa Meporida Shangali, ni mtendaji wa vyama vya ushirika vya Mlimani Ngarash ambao tunahusika na ununuzi wa mazao hususan kahawa pamoja na chama cha kuweka na kukopa cha Mlimani Ngarash. Mlimani Ngarash AMCOS ilianza kuanzia mwaka 1996 ikiwa inajishughulisha na kununua kahawa. Baada ya hapo ikaamua kuanzisha chama cha kuweka na kukopa kwa ajili ya kuwakopesha wanachama waweze kupata fedha kwa ajili ya kukatia mikasi pamoja na kununua kahawa kwa ajili ya kuboresha mashamba. Tunatoa mikopo ya aina mbalimbali, mkopo wa kilimo, mkopo wa biashara, mkopo wa ujenzi, mkopo wa elimu pamoja na mkopo wa dharura. Wanachama wanapokuja kuchukua mkopo wa kilimo, riba inakuwa chini kidogo kwa ajili, lakini wanachama wanapochukua mkopo wa biashara riba ndio 1.5.